Alafu tena ni katibu wa baraza la wazee waasisi wa Sunderland. Na hapa nimekuja, wamenituma niwawakilishe ili nini? Kuwapa sapota vijana katika mapambano yao haya, wawe mbele, wasirudi nyuma, wawe mbele kabisa. Taambia maneno yote waliozungumza vijana, wazee wanayakubali na wanaunga mkono sahihi kabisa. Lakini linakuja jambo moja. Timu ya klabu ya Simba tumeongozwa na viongozi wengi. Tumeongozwa na Said Bakhresa, tumeongozwa na Ahmed Bora, tumeongozwa na Azim Dewji, tumeongozwa na Saleh Ruwei, tumeongozwa pamoja na huyu nani Thabiti Ali Manga. Hawa wote wametuongoza. Hatukuona mambo kama wanayoyafanya haya. Hawa hatukuona mambo wanayofanya hawa viongozi wa sasa. Haya mambo mageni kabisa katika klabu ya Simba, kuwanyang'anya wanachama wao wote. Na wakati tunaongozwa nao viongozi niliowataja katika klabu ya Simba, tulikuwa tukipata matatizo kama haya. Wakati huo wazee wanakwenda kwa nani? Kwa Mzee Nyerere. Wakati huo Nyerere alikuwa anawaheshimu sana wazee wa Simba. Tunatoa maoni yetu pale na nini, anawaita wale viongozi, anawaita wazee, tunakalisha pale, tunazungumza, tunapatanishwa. Nitatoa mfano mmoja. Kulikuwa na mgogoro Simba wa kocha. Kocha alikuwa wa Yanga ndio mwenye matatizo, alikuwa anaitwa Tambwelea, na huku Simba tulikuwa na kocha wetu anaitwa Nabii Kamara. Katika Yanga yule kocha alileta tafrani fulani mpaka Yanga ikavurugika. Sarakika wakati ule ndio waziri wa michezo akampa permission yule aondoke, lakini akamchukua na kocha wa Simba vile vile Nabii Kamara akamuondoa bila kosa lolote. Hili jambo wazee wa Sunderland wakawa na uchungu, ikabidi uende kwa Nyerere wakamuulize, bwana, inakuwaje mwenye kocha Tambwelea leo kwa nini anaondolewa na kocha wetu? Nyerere akamwita Sarakika, vipi wewe eh? Mbona umeondoa kocha na kocha mwenye makosa alikuwa huyu Sarakika, kwa nini umeondoa? Sarakika akajiteta akasema, kwa kuwa hizi timu ndio taasisi ndio nchi, niliona nikimuondoa huyu mmoja hawa wengine watasononeka. Sasa kwa hiyo nikaona nimuondoe na Wasimba waondoke wote, alafu Simba wamrudishe kocha wao hapa. Mzee Nyerere akamwambia, kwani uliwaambia wenzio? Ungewaambia na wenyewe jambo hilo lilokuwa ulifanyia wewe mwenyewe, unafahamu? Kwa nini ulifanyia wewe mwenyewe? Kwa hiyo kutoka sasa waziri wa michezo hona na kupeleka ubalozi, na huyu Simba huyu kocha atakuja atarudi, wenyewe Simba akitaka watambakisha. Hii ndio ilivyokuwa hapo, ilivyokuwa wakati ule. Tulikuwa matatizo yote kama haya yanayotokea hawa viongozi, kama ingekuwa wakati wa Nyerere, mambo ya uongo mengi wamefanya hawa. Uwekezaji umeingiwa kwa Bagumashi, mambo mengi kama hivyo, wanasema sijui wamechukua mambo mengi wameongopa hawa, hata inatia uchungu sana. Kwa maana hiyo basi, kwa jambo hilo namuomba Mheshimiwa Samia Nyuru, namuomba Mheshimiwa Samia achukue mwenendo ule ule wa Mzee Nyerere ili amalize jambo hili, awaite wale viongozi na awaite wanachama walioteuliwa, wakae pamoja, tuzungumzie hili jambo tulimalize. Sisi hatuna ugomvi wala hatutaki, tunataka kujenga. Hilo ndio tunataka kujenga. Kwa hiyo kwa haya ndio unawapa wanachama sapota waseme waende huko katika mkutano wote pamoja, tuwe katika mkutano Jumapili hiyo kwa nguvu moja. Simba juu! Simba nguvu moja.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.